Huko Ukraine ambako tunaarifiwa kwamba taifa hilo limesema kuwa limevikomboa vijiji vitatu kusini mashariki mwa nchi hiyo katika ushindi wa kwanza wa mashambulizi yake yaliyokuwa yakitarajiwa. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Urusi amesema Ukraine ilifanya shambulizi bila ya mafanikio Jumamosi usiku kwenye meli ya kivita ya Urusi katika Bahari Nyeusi. Zaidi anatuarifu Saleh Mwanamilongo.
Picha kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha wanajeshi wa Ukraine wakisherehekea katika makazi jirani ya Blahodatne na Nakushne katika jimbo la Donetsk. Naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine alisema eneo la Marikivka nalo litakombolewa hivi karibuni. Mafanikio makubwa ya kijeshi ya Ukraine katika eneo la Zaporizhia yatawezesha vikosi vyake kushikilia daraja linalounganisha Urusi na eneo la Crimea, ambayo itakuwa ni pigo kubwa kwa Urusi. Moscow bado haijathibitisha kuanguka kwa kijiji chochote, badala yake inazungumza juu ya kuzima mashambulizi ya Ukraine katika eneo hilo. Waendesha mashitaka wa jimbo la Kherson wamesema watu watatu waliuawa na wengine 23 kujeruhiwa Jumapili wakati Urusi iliposhambulia kwa makombora boti ya uokoaji ikiwaondoa raia kutoka eneo lililodhibitiwa na Urusi. Msemaji wa jeshi la Ukraine Valery Shershen amesema wamewashikilia wanajeshi kadhaa wa Urusi na wapiganaji wanaowaunga mkono kufuatia mapigano hayo ya jana Jumapili. Rais Volodymyr Zelensky alithibitisha kwamba mashambulizi ya kukabiliana na Urusi yameanza, huku wakituhumu Urusi kwa kuwashambulia raia wa Ukraine.
Терористи продовжують обстрілювати евакуаційні маршрути, човни вивозять людей.
Magaidi wa Urusi wanaendelea kushambulia kwa makombora njia za uokoaji, sehemu za uokoaji na boti ambazo watu wanaokolewa.
Сьогодні внаслідок одного снаряду були убиті троє людей, близьких від
Leo kutokana na moja ya makombora haya, watu watatu wameuawa.
ще 10 людей поранено.
Rambirambi zangu kwa jamaa na marafiki.
Від них двоє поліцейських та два евакуація старташили Лівобережжя Херсонщини.
Watu wengine walijeruhiwa, ikiwa ni pamoja na polisi wawili.
Kwingineko, Ukraine inasema Urusi imelipua bwawa jingine katika eneo la Zaporizhia kufuatia uharibifu wa jengo kuu la Nova Kakhovka siku ya Jumatatu ambalo lilisababisha mafuriko makubwa. Maafisa wa Ukraine wanasema watu 7 walifariki na wengine 35 wakiwemo watoto 7 bado hawajulikani walipo kufuatia mafuriko makubwa yaliyotokana na uharibifu wa bwawa hilo. Ukraine na Urusi zinatupiana lawama katika uharibifu wa bwawa hilo. Huku hayo yakijiri, Ukraine na Urusi jana Jumapili walibadilishana wafungwa wa kivita. Mkuu wa ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak amesema Kiev imewarejesha wanajeshi 95 ambao walikamatwa na Urusi katika vita vya miji ya Bakhmut na Mariupol. Katika juhudi za kuisaidia Ukraine, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatarajiwa kukutana leo na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na kiongozi wa Poland Andrzej Duda mjini Paris, Ufaransa, kabla ya mkutano wa kilele wa jumuiya ya kujihami ya NATO mwezi ujao.